Azizi nishampa mke. Nimebariki ndoa rasmi ya Azizi. Yaani leo tumebariki rasmi ndoa ya Azizi leo. Yanga bila marefu wa mchongo mchongo ndio hii. Sijui umeelewa, unakula goli 6 plus goli 5 plus kawaida. Kwa sababu Yanga kila mchezaji ana ufundi, kila mchezaji mtu. Kwa nini usipigwe goli nyingi? Yaani Azizi nishampa mke. Nimebariki ndoa rasmi ya Azizi. Yaani leo tumebariki rasmi ndoa ya Azizi leo. Yaani yule Mobeto aoe tu. Yaani ikiwezekana amoe Kiislamu, amoe Kikristo. Ikiwezekana sisi wananchi tumebariki ndoa. Kama Mobeto ndo mambo yake anasababisha mambo hayo, aoe tu.
Sema nyinyi wenyewe mlikuwa mnamsema Mobeto, Mobeto unamfanya Azizi afanye vitu.
Ambao wanamsema Mobeto ao makolo ambao wana wivu kwamba hawana chuma kama kile, ila wanayanga tuwezi kumsema Mobeto. We Mobeto unaona anavyompa vitu Azizi mpaka mwisho wa siku anatufanya mambo ya ajabu namna hii. Yaani wana Yanga sisi tushapitisha na kadi, yani kwenye harusi ya Azizi Ki wana Yanga tunafurika.
Goli 3.
Nakwambiaje, kwenye harusi ya Azizi Ki wana Yanga tunafurika na tunaenda na bango tena kwenye harusi, tunaenda na bango. Tunamchora pale mnyama, tunamuoa rasmi. Tukimuoa Hamisa tumemuoa mnyama. Kwani hujui? Yaani tukioa Hamisa tumemuoa mnyama, nani ambaye hajui?
Kwa mmepambana mmeenda kuchukua chuma ya kolo.
Tumechukua kabisa chuma ya kolo, kama wao wanaweza achukue ya kwetu. Namna hii. Yaani nimeoa kwao. Nimeoa kwao.
Bwana, leo amecheza na baba mwenye nyumba. Anaonekana baba mwenye nyumba hana baya.
Ndio.
Baba mwenye nyumba hana gubu.
Yaani ngoja nikwambie kitu.
Umempasua goli 6.
Yaani kilichotokea leo ni hivi. Sawa. Ni sawa sana mama mwenye nyumba kampangisha mpangaji, afu mwanaume, afu mama mwenye nyumba yupo single.
Kwa mama mwenye nyumba leo alikuwa single.
Mama mwenye nyumba yupo single afu kampangisha kijana wa chuo. Unategemea nini?
Kijana achoka chachukua bomu lake hilo kampasua mtu 6.
Sasa unasemaje? Mama mwenye nyumba sasa hivi chali hata kodi hawezi kudai. Tuna enjoy tu. Wapangaji tuna enjoy.
Hapa wapangaji mpo wawili, lakini mpangaji wao anaonekana unakamia sana uwanja huu.
Sasa nishakwambia mimi kijana mdogo damu changa. Chumba cha mwisho yule kapanga chumba cha uani ujue. Mimi nimepanga chumba cha ndani.
Mchanga watoto wanasema kwamba nyinyi mna wazee.
Mimi nipo karibu na mama mwenye nyumba. Mimi nipo karibu na mama mwenye nyumba. Wao wamepanga chumba cha uani. Ngoja nikwambie kwa Yanga hii blaza, hakuna anayechomoka. Angalia mpira ambao tunacheza. Yanga ikiwa haijarogwa ndio hivi unaona.
Wewe mwenyewe ulisema JKT unaenda kumpasua lakini ukanasa.
Sasa JKT ile ilikuwa mipango ya watu, mimi nilishasema michezo ya watu. Yanga bila michezo ndio hii unaiona.
Watu wanasema bwana hapa alikamatwa mganga hapa wa kwenu.
Wa kwenu au wa kwao? Wa kwao tukawapiga na tukamfukuza mganga wao. Kama wanataka kutuchawia hapa sisi.
Kwa mganga sio wa kwenu.
Piga mganga wao tukamtimua, ndio maana unaona mtu kala sita. Yanga bila mbengenyu mbengenyu. Lazima ule goli 5 plus.
Sasa kwani msitafuta na nyewe fundi wa kutoa hivyo vitu?
Sisi mambo hayo sasa hatuna. Uje sisi watu wa dini, si mashehe bwana, si umeelewa? Si mashehe, si umeelewa? Sisi mapadri, sisi mababa paroko. Mambo ya uchawi uchawi tu sisi tunatoa sadaka. Kama unaona Engineer Hersi kila siku tukienda tunatoa sadaka. Sisi mali zetu, utajiri wetu unalindwa na sadaka. Wenzetu wanalinda uchawi kwa uchawi.
Bwana umekaa kileleni sasa. Na hii baadhi ya mashabiki wa Simba tumezungumza nao wanasema hii ni status tu, muda wote mnaanguka.
Ndio. Walisemaga hivyo hivyo sasa. Sasa jiulize, status gani zinatumwa sita kwa pamoja? Status zote na posti moja tu. Status sita. Inabidi uulize. Hii status kweli au inataka kuwa profile?
Bwana leo Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano amecheza.
Ndio.
Unazungumzaje kiwango chake?
El Capitano siku zote ni mchezaji mzuri. Sema kwa sababu ya Young Africans ina wachezaji wengi wazuri, ndio maana inabidi wapishane, hawezi wakaanza wote. Lakini Yanga kila mchezaji hapo ni mzuri. Prince Dube tunampigia kelele, tunampigia kelele. Leo mmeona kati ya chuma mbili hapo, si mmeiona? Hatuna wasiwasi, hatuna mashaka. Sasa wewe mlete wa kwako ana ngapi? Mlete wa kwako unasema yuko bora kama wapigani mingwala uwanjani. Yaani ngoja nikwambie kitu, Yanga kama mjaifanyia figisu ndio hii. Yanga bila marefu wa mchongo mchongo ndio hii. Sijui umeelewa, unakula goli 6 plus goli 5 plus kawaida. Kwa sababu Yanga kila mchezaji ana